Na mpenzi mtazamaji, taarifa zinazotujia sasa hivi ni kwamba mbunge John Waluke ameweza kuagizwa kulipa faini ya shilingi bilioni 2 au kutumikia miaka 57 jela. Mbunge wa Sirisia John Waluke amepoteza rufaa yake katika Mahakama Kuu kuhusu kesi yake ya ufisadi na matumizi mabaya ya pesa za umma. Mbunge huyo mteule alihukumiwa mwaka wa 2020 ambapo alihukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 67 jela au kulipa faini ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Kufuatia uamuzi huo, mbunge huyo aliwasilisha ombi kupitia mawakili wake yenye pointi 30 inayoeleza kile mawakili hao walichokiita kuwa kutofautiana na kukosa uhuru wa kufikia hukumu hiyo. Hata hivyo, rufaa ya mbunge huyo sasa imetupiliwa mbali baada ya mahakama kuamua kuwa kulikuwa na ushahidi madhubuti alihusika katika shughuli zisizofaa na kampuni za NCPB na ERAD. Mahakama Kuu mnamo Alhamisi siku ya leo tarehe 6 Oktoba iliamua kwamba Waluke alipe faini ya bilioni 1 au kutumikia kifungo cha miaka 57 jela. Nikirejelea taarifa zilizopakiwa mtandaoni na The Standard, taarifa hizo zilisema hivi: Sirisia MP John Waluke loses appeal in 297 million Kenya shillings NCPB fraud case. High Court Judge Esther Maina orders him to pay 1 billion Kenya shillings fine or serve 57 years in jail. Waluke ambaye ni mshirika wa karibu wa mkuu wa nchi sasa atatafuta kulipa faini ya shilingi bilioni 1 au atatumikia miaka hiyo. Vinginevyo, mwanasiasa huyo anaweza kuchagua kupeleka rufaa kwa mahakama ya juu. Na basi mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema nini kuhusu taarifa hizi na kifungo chake John Waluke? Na basi weza kutujuza maoni yako kupitia kitengo chetu cha comments kuhusu swala hili. Ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa zijazo. Hii ni Simulizi Media, karibu.